Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Dr. Stephen Ngailo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania iko chini ya Wizara ya Kilimo na imeanzishwa kwa Sheria ya Mbolea namba 9 mwaka 2009 na kanuni zake za mwaka 2011 pamoja na marekebisho yaliyofuata baada ya hapo, marekebisho ya sheria mwaka 2014 na marekebisho ya kanuni mwaka 2017 na yaliyofanyika mwaka 2020. Jukumu kubwa la mamlaka hii ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea zote hapa nchini katika mnyororo wote wa thamani, kuanzia zile zinazoingia kutoka nje ya nchi kupitia mipaka yetu, bandari zetu, na hata pia zinazozalishwa hapa nchini kuanzia kiwandani mpaka zinazofikia mlaji, lazima kwamba ziwe zimekidhi viwango vya ubora unaotakiwa, ili kwamba siku ya siku mkulima aweze kupata mbolea bora ambayo akiweka shambani akiitumia aweze kupata ile inaita thamani ya fedha ambayo ameitumia, kwa maana kwamba aone tija kwenye mazao yake. Sasa ni jinsi gani tunasimamia hili? Ni kwanza kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazotumika hapa nchini zimesajiliwa, ziwe zimeingizwa kutoka nje au zinazozalishwa ndani, lazima ziwe zimesajiliwa na zimekidhi viwango. Alafu pia tunasajili hata wale wanaouza mbolea, wanaosambaza mbolea au wanaoingiza mbolea, wote ni lazima wawe wamesajiliwa na mamlaka hii, kwa wako kwenye kanzi data yetu. Alafu pia ni lazima tunasajili pia hata wazalishaji wanaozalisha mbolea hapa ndani, nao pia hao tunawasajili. Na zaidi sana kwenye kusimamia swala la udhibiti wa ubora wa mbolea zote, tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara katika sehemu zote kwenye mnyororo wote wa thamani wa mbolea mpaka kwenye duka la mwisho ambapo mkulima anaenda kununua mbolea kwa yule muuzaji wa mwisho, kuhakikisha kwamba imewekwa katika mazingira ambayo hayapotezi ubora wa mbolea. Na pia kutoa elimu kwa kushirikiana na halmashauri, kutoa elimu kwa wale wadau wote wanaosambaza mbolea, wanaouza mbolea kwa wakulima, na pia mahali pengine sasa kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi ya mbolea, na pia kushirikiana na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi zinazojihusisha na masuala ya mbolea, na pia kutoa ushauri kwa serikali kunahusiana na masuala ya mbolea, kwa lengo kubwa kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea iliyo bora. Nikiri kwamba ni kweli Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania toka ianze kufanya kazi zake mwaka 2012 ndio mara ya kwanza inashiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu 2021. Hasa nini tunachotarajia kutoka kwenye haya maonyesho ya Sabasaba? Kwanza ni sisi kama taasisi kujitangaza kwa umma na pia kutoa elimu kwa umma, na pia hii ni sehemu mojawapo pia ya kupanua mtandao wa taasisi, ukizingatia kwamba maonyesho haya yanahusisha watu kutoka ndani ya nchi na pia wale wanaotoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakutana na wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na wengine pia ni wadau wanaojihusisha na mambo ya mbolea. Kwa hiyo ni jukwaa letu kwenda kujitangaza, nini tunachokifanya, bidhaa zetu, na nini ambacho pia tungepata kutoka kwao, maoni yao, ushauri wao, ili na sisi siku ya siku tuweze kuboresha utendaji wa kazi wa mamlaka na pia kuboresha soko la mbolea hapa nchini, ili kwamba mkulima aweze kupata mbolea bora kwa wakati na kwa bei nafuu, kwa kuongeza ushindani mkubwa, kwa sababu nategemea hawa wote watakao ukuta pale tutakutana nao tu, kwa sababu tutawakaribisha pia kuwekeza kwenye tasnia ya mbolea. Hawa wakiingia wataongeza ushindani, na ujue ni wazi kwamba ushindani unapoongezeka hata pia ubora wa bidhaa unaongezeka, lakini pia gharama za bidhaa zinapungua, na hivyo inakuwa na manufaa kwa mlaji wa mwisho. Nashukuru sana. Kauli mbiu hii inaendana na inatuhusu moja kwa moja, na nasema kwa ajira endelevu. Tunapoongea kilimo, kilimo kimeajiri watu wengi katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Sasa sisi kama sisi kwenye tasnia ya mbolea tunasema kwa sababu mojawapo ya jukumu letu ni kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya mbolea au kujenga viwanda mbalimbali vinavyojihusisha katika mnyororo wa thamani. Kwa mfano, kujenga viwanda vya mbolea vyenyewe, kujenga viwanda vinavyotengeneza vifungashio vya mbolea, kuweka viwanda vya kufungasha mbolea kwenye usafirishaji wa mbolea.
Hivi vyote ukiangalia kwa mnyororo wote hii inatoa ajira kwa watu wengi sana. Kwa sasa ukiangalia, tunatumia jukwaa hili pia na maonyesho ya kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwenye tasnia hii ya mbolea. Tunasema kuna kuwekeza kwenye utengenezaji wa mbolea, kwenye vifungashio, kwenye ufungashaji, kwenye maghala, kwa watu wote tunasema hizi ni fursa zilizopo. Sasa na bahati nzuri sana kwamba hizi fursa zilizopo zinaendana na mazingira yaliyopo, tunasema mazingira wezeshi ambayo serikali imeyaweka kwa wale wanaotaka kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo utaangalia kwa kituo chetu cha uwekezaji kinahamasisha sana, kina vituo vingi vya watu kuwekeza, na kwa ujumla wa serikali kwa ujumla imeweka vivutio vingi katika kuwekeza. Kwa sisi kama sisi TFRA tunawaalika wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza kwenye tasnia ya mbolea kwa sababu mazingira yaliyopo ni wezeshi, kwa sababu tunasema ule utashi wa kisiasa ni mzuri kwa sasa hivi. Ukianza hata ile awamu ya 5 na hii awamu ya 6 zaidi, awamu ya 6 imefungua milango zaidi kwa wawekezaji, inawavutia zaidi wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Sasa wanaowekeza hapa nchini maana yake nini? Ni kwamba hapo unazalisha ajira. Unazalisha ajira nyingi sana. Ukizalisha ajira kwenye kiwanda cha mbolea, hii haishii hapo, maana itaenda kwa wale watu wanaosambaza hiyo mbolea, itaenda kwa wale wanaouza mbolea kule, itaenda pia kwa mkulima pia, na hicho kilimo kitaleta wazalishaji wengine pia. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ajira kubwa na nyingi ambazo zitatokana na uwekezaji kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea. Lingine nasema kwamba miundombinu iliyopo ni rafiki sana kwa ajili ya uwekezaji. Niongelea barabara. Barabara ni nyingi sana zinajengwa sasa hivi hapa, zimejengwa na zinaendelea kujengwa sehemu mbalimbali. Kumbuka Mheshimiwa Rais alisema kuna madaraja wanaunganisha na barabara zinajengwa sehemu mbalimbali. Chukulia kwa mfano sasa kuna barabara inayojengwa kutoka Sikonge kwenda kule Mpanda. Sasa niseme ni fursa nzuri sana kwa ajili ya usambazaji wa mbolea. Kuna reli zinajengwa, kuna SGR inajengwa kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Mwanza. Na sasa hivi kwamba inaenda mpaka kule Mpanda kule chini karibu na ziwa Tanganyika. Na kunaitwa Kalemie kama sikosei. Kwa sasa hii itasaidia kupeleka mbolea kule Kongo DRC. Na sio mbolea tu, na hata bidhaa zingine zinazotokana na kilimo. Ukija juzi juzi hapa pia Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli kutoka Mwanza mpaka Isaka. Yote ni mazingira ambayo ni miundombinu rafiki kwa ajili ya kurahisisha usafiri na usafirishaji. Umeme pia unajengwa, kuna jengo lile bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa hapo. Mbona nasema likijengwa hili litazalisha megawati 2115. Sasa nini matokeo yake? Ni kwamba hii kuongezeka kwa umeme kutapunguza gharama za uzalishaji viwandani, na kule kupunguza gharama za uzalishaji viwandani, na maana hata pia bidhaa zitakazotoka viwandani nazo zitapungua bei, na hivyo kumrahisishia hata yule mlaji wa mwisho kupata bidhaa kwa bei ambayo ni nafuu, na hivyo pia kupunguza gharama za maisha. Alafu pia lingine nasema kwamba idadi ya watu inaongezeka. Sasa idadi ya watu inavyozidi kuongezeka maana yake nini? Ni maana kwamba hawa watu wanatakiwa wapate chakula. Chakula kitatoka wapi? Kutoka shambani. Ili uweze kukidhi idadi ya watu wote hawa, lazima uongeze tija. Ili uweze kuongeza tija ni lazima ufuate kuzingatia kanuni za kilimo bora ikiwemo matumizi ya mbolea. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba soko la mbolea ni kubwa sana kwa sababu ya idadi ya watu inaongezeka. Na pia hili soko pia ni kubwa kwa ndani hata pia nje ya nchi. Kwa mfano hapa kwetu tuna juzi tarehe 14, nafikiri kama sikosei, tarehe 14 mwezi wa 6, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda alikuwa hapa Dar es Salaam akisema kwamba nataka Tanzania ni kitovu cha biashara ya mbolea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Tanzania au tuseme bandari ya Dar es Salaam ni lango kubwa kwa nchi ambazo hazina bandari. Utazungumzia Burundi, Rwanda, Zambia, Kongo, itaenda mpaka kwa Malawi pia. Kwa ni Afrika kuna soko la SADC pia nini. Kwa hiyo soko tunasema kama soko ni kubwa mno kiasi kwamba inawezekana tusitosheleze mahitaji ya soko la nchi zote zinazozunguka na pia na soko la hapa ndani. Kwa hiyo mimi niwaombe wawekezaji wenye uwezo waje wawekeze hapa nchini kwa sababu fursa zipo nyingi na mazingira pia ya uwekezaji ni mazuri. Alafu lingine pia malighafi zipo. Kuna gesi asilia ipo nyingi ya kutosha, na watu wa TPDC, lile shirika la petroli linaendelea kutafiti sehemu zingine, kwa gesi ipo na malighafi zingine zipo, kuna hii phosphate, kuna potash, kuna chokaa. Yote haya ni malighafi ambayo tunasema malighafi zipo za kutosha za kuendeshea viwanda. Alafu lingine ni kwamba ukiangalia viwanda vinavyochakata mazao yanayotokana na kilimo, Vinazidi kuongezeka. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hivi viwanda vitahitaji mali kutoka zinazotokana na kilimo. Ili kilimo kuweza kulisha viwanda vyote lazima kuongeza tija. Ili uongeze tija ni lazima kwamba uzingatie kanuni za kilimo bora ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wawekezaji waje wawekeze Tanzania, mazingira ni rafiki, soko ni kubwa, utashi wa kisiasa ni mkubwa sana, serikali inawaunga mkono sana na wanahitaji sana wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Na lingine pia ni kwamba hiyo ngazi yote ile, tutake wale ambao hawana elimu ya kutosha mpaka wenye elimu ya kutosha. Tunasema skilled and non-skilled labor. Nguvu yote, nguvu kazi yote hiyo hapa nchini ipo. Kwa mimi niwaombe wawekezaji wenye uwezo wa kuwekeza, wawe wa ndani au kutoka nje ya nchi, waliowekeza Tanzania, uwekezaji utawalipa kwa sababu soko lipo na serikali itawashika mkono.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.